Jinsi ya kutambua majira ya kujiliwa kwako. Jinsi ya kutambua majira ya kujiliwa kwako. Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa 41 hadi 44, maandiko yanasema, Yesu alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapojenga boma ili wakuzunguke, na watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa maana haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Naomba uweze kuzingatia hicho kipengele cha mwisho. Anasema kwa maana haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwenye Biblia yako ni mara chache sana Yesu anaonekana akiwa analia. Mara chache sana Yesu anaonekana akiwa analia. Mara ya kwanza tunamwona Yesu analia kwa sababu rafiki yake kipenzi Lazaro alikuwa amekufa na ilikuwa yapata siku ya tatu. Lakini mara nyingine Yesu alionekana akilia alipokuwa msalabani akikaribia kukata roho. Lakini mara hii Yesu anaonekana analia kwa sababu ya mji. Anasema huu mji ulisikia lakini haukutambua. Kwa nini? Kwa sababu haukujua majira ya kujiliwa kwake. So inaweza ikakuonyesha kwamba majira ni kitu cha msingi. Majira ni kitu cha muhimu. Na kama kuna kitu cha hatari mtu ambacho anaweza akapoteza hapa duniani ni kupoteza majira. Ni kupoteza majira. Mtu wa Mungu unatakiwa kuelewa kanuni ya majira ni kanuni ambayo Mungu mwenyewe aliianzisha na Mungu mwenyewe anaiheshimu hiyo kanuni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, maandiko yanasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ambayo Mungu ameestablish na Mungu mwenyewe anatembea kwenye hiyo kanuni. Hapa alikuwa anamwambia Nuhu baada ya gharika kwamba baada ya mambo yote kutokea kuna vitu vingi vitabadilika, lakini majira hayatawahi kukoma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatembea kwenye majira. Mungu ana move kwenye majira. Utofauti wa kitu alichokuwa anakifanya Mungu wakati uliopita na sasa kinatenganishwa na majira. Majira yakibadilika, Mungu anabadilika. Mungu aliyetembea na wana wa Israeli jangwani ni Mungu tofauti na aliyekuwa anatembea nao wakati wanaingia nchi ya ahadi na kuimiliki. Wakati wako jangwani, Mungu alikuwa kama babu yao. Alihakikisha wanakula, alihakikisha wanapata kila kitu wanachokihitaji kwa miujiza. Lakini once walipovuka mto Yordan na kuanza kuelekea nchi ya ahadi, chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kilikoma. Mungu akawaambia, kuanzia sasa mtapanda mbegu, mtavuna ili mle chakula, mtapigana vita ili muweze kutawala na kumiliki. Maana yake majira yanapobadilika, Mungu anabadilika. Kitu kingine unachotakiwa kukielewa kuhusu majira ni kwamba Mungu alilazimika kutenga kabila maalum, kabila moja. Alitenga kabila moja maalum kwenye taifa la Israel likiwa na assignment ya kuweza kupambanua majira. Kwa nini? Kwa sababu majira ni kitu cha msingi. Wana wa Isakari lilikuwa ni kabila moja maalum lililotengwa kwenye makabila yote ya Israel ili liwe na kazi ya kufuatilia kalenda kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuweza kudecode majira. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32, maandiko yanasema, na hao wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati ya kupasayo na kujua ya kupasayo Israel wayatende, vichwa vyao vilikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Mungu aliwapa wana wa Isakari capacity ya kuweza kuliongoza taifa la Israel kwa kuwa na uwezo wa kudecode majira kwenye ulimwengu wa roho. Wana wa Isakari walikuwa na kawaida ya kufuatilia ni kitu gani kinaendelea kwenye anga la kiroho, ni mambo gani yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho, ili waweze kuelekeza ndugu zao, taifa zima lisipotee, liweze kuwa imara. So Inazidi kukuonyesha kwamba majira ni kitu cha msingi. Naomba nikuhakikishie mtu wa Mungu, familia yako itakuwa salama kama ndani ya familia yako kutakuwa na angalau mtu mmoja ambaye anaelewa majira kwenye ulimwengu wa roho. Nyumba yako itakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama kama angalau kutakuwa na mtu mmoja ambaye atakuwa na capacity ya kuweza kudecode majira na kuweza kuelekeza wenzie nini cha kufanya. Mungu anatembea kwenye majira. Kama kuna kosa ambao hutakiwi kulifanya kwenye maisha yako ni kupoteza majira na usijue umepoteza. Sasa inawezekana mpaka sasa hivi umenisikia lakini bado haujang'amua majira ni nini? Majira ni kitu gani? Majira ni kitu cha namna gani? Tunapokuwa tunazungumzia majira, tunazungumzia nini? Namba moja, majira ni wakati fulani maalum ulioandaliwa na Mungu kwa ajili ya kusudi au jambo fulani. Mungu anapotaka kutimiza ajenda fulani, Mungu anapotaka kutimiza jambo fulani, kitu anachokitumia anatengeneza majira kwa ajili ya hilo jambo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri, nafikiri ni sura ya 3 mstari wa kwanza pale kuanzia, inasema kwenye kila jambo duniani, kila jambo duniani, kila kusudi duniani kuna majira na wakati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa ana move kwenye majira. Assignment yoyote ambayo anaifanya huwa anaifanya ndani ya time frame fulani, na hayo majira ndio yanakuwa majira hicho kitu kuweza kufanyika na kufanikiwa. Kwa hiyo kama unasema unatimiza kusudi la Mungu, unamtumikia Mungu, unataka kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, unataka kuwa mtu fulani ambaye unafanya mambo kwa ajili ya utukufu wa Baba yako, lazima uweze kutambua majira, kwa sababu Mungu anafanya vitu kwa majira. Ni hatari sana kile ambacho Mungu alitaka uweze kukitimiza ndani ya hii miaka miwili mitatu, wewe uje kutaka kukitimiza baada ya miaka 5. Utakuta unachokifanya kweli kinaweza kuleta utukufu kwa Mungu, lakini neema ya kufanikiwa haipo kwa sababu majira yameshakupita. Namba 2, majira ni nini? Majira ni ratiba ya mbingu. Ni ratiba ya mbingu kuweza kuachilia uwezesho wa kiungu kwenye jambo fulani. Ni ratiba ya mbingu kuweza kuachia uwezesho wa kiungu kwenye jambo fulani. Jambo linapokuwa linafanyika ndani ya majira, Mungu anabeba wajibu wa kuweza kuachia uwezesho wa kiungu. Sijui kama unakumbuka stori ya Musa. Musa alipokuwa na miaka 40, alitaka yeye mwenyewe kwa kufuata ile desire yake ya ndani kuanza kuwakomboa wana wa Israeli. Na kilichotokea alipojaribu akajikuta ameshtakiwa kwa mashtaka ya uuaji, amekuwa mkimbizi na ameenda kukaa miaka mingine 40 kwenye jangwa akiwa na kuhani wa Midian, mkwe wake Yethro. Kwa nini? Kwa sababu Musa alikuwa anataka kufanya kitu sahihi, lakini uwezesho wa kiungu haukuwa juu yake kwa sababu hakuwa kwenye majira. Jambo lile lile alilotaka kulifanya alipokuja miaka 40 baadaye ilikuwa rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na uwezesho wa kiungu. So Mungu anapokupa majira, maana yake upo kwenye ratiba ya mbingu, na kama uko kwenye ratiba ya mbingu, mbingu zinabeba wajibu kuweza kuachia uwezesho. Utashangaa inakuwa rahisi sana kupata wasaidizi wa hatima, inakuwa rahisi sana kueleweka, inakuwa rahisi sana kupata matokeo, rahisi sana kuanza na kumaliza, kwa sababu uko ndani ya majira. Na jambo la tatu na la mwisho, majira ni wakati uliokubaliwa na Mungu. Wakati uliokubaliwa na Mungu ili kufanikisha kitu fulani. Kuna wakati, mtu wa Mungu, ambao haujakubaliwa. Na mara zote utakapojaribu kufanya kitu cha kizuri, kufanya kitu chenye utukufu, kufanya kitu ambacho kinampa Mungu wako sifa, lakini sio wakati uliokubaliwa na Bwana, utajikuta unapata shida. Lazima uweze kuelewa kuna kitu kinaitwa wakati uliokubaliwa. Paulo aliwaambia wakati ni sasa, na wakati uliokubaliwa na Mungu ni sasa. So kuna time maana yake inaitwa sio wakati uliokubaliwa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa sensitive enough kuweza kujua majira. Majira kwako ni kitu, majira uliopo ni majira ya kufanya nini. Mtu wa Mungu anatakiwa kuelewa kuna majira ya namna nyingi. Kuna majira ya kuingia kwenye ndoa, kuna majira ya kuanza huduma, kuna majira ya kuinuka kiuchumi, kuna majira ya kupata watoto, kuna majira ya kuongezeka, kuna majira ya kufanikiwa sana, kuna majira ya namna nyingi. Na kama kuna hatari ni itokee umepoteza majira wakati ambao ulitakiwa kuwepo kwenye kitu fulani na kuweza ukipata. Sasa naomba nikupe dalili kama tatu ambazo zitakuonyesha majira yanafananaje.
Dalili tatu ambazo zinaweza kukuonyesha umeingia kwenye majira yako, au kuna kipindi ulikuwa kwenye majira yako lakini haukuwahi kujua. Alafu nitakuja kukuonyesha maadui wawili wa majira yako ili uweze kujua kitu gani unakwenda kuomba ili Mungu aweze kukusaidia kupata kitu ambacho pengine ulikipoteza au pengine unajiandaa nacho. Dalili ya kwanza ya majira, dalili ya kwanza, pindi ambapo utakuwa kwenye majira yako, utaona kuna wepesi wa kufanya vitu na kupata matokeo. Wepesi usiokuwa wa kawaida wa kufanya vitu na kupata matokeo. Wepesi usiokuwa wa kawaida wa kuanza na kumaliza. Mara zote unapokuwa kwenye majira yako, ndio Waswahili huwa wanapenda kusema huyu mtu ni kama anangekewa. Unajikuta unaanza kitu kinafanikiwa, unaanza kitu watu wanakupokea, unaanza kitu watu wanakuelewa. Biiti ni biashara, ni mahusiano, ni kwenye kazi, ni kwenye mradi, ni kwenye biashara, popote pale ulipo, majira yako yanapokuwa upande wako, utajikuta unafanya vitu kwa wepesi sana. Unagusa tu kidogo, hauhitaji kutumia nguvu nyingi na vitu vinaenda. Lakini ukiwa nje ya majira, utajikuta unatumia nguvu nyingi sana. Unapambana vya kutosha, lakini matokeo hayapatikani. Mtu wa Mungu, nataka uweze kuelewa, sio kweli kwamba watu wote wanaofeli kwenye maisha ni wavivu. No, kuna watu wako nje ya majira, wanaoperate nje ya muda wao. Kwa hiyo kinachowakuta ni kwamba neema ya kufanikishwa, neema ya uwezesho haiko juu yao. Badala ya vitu kwenda kwa wepesi, anajikuta atasweti kwa matokeo kidogo. Dalili ya pili ya majira ni kukubalika kirahisi mno na watu, haswa haswa kwenye lile eneo ambalo unapaswa kuwepo na kufanya hicho kitu. Binti, ukiwa kwenye majira yako ya kuingia kwenye mahusiano na ndoa, utashangaa proposal zinazidi. Kila kijana akikutana na wewe anakuona wewe. Sasa wewe unaweza ukafikiri kwamba ni kwa sababu ya kupaka makeup vizuri au umepaka perfume zinanukia vizuri watu wanavutiwa na wewe. Hapana, kinachowavuta watu ni majira ambayo Mungu amekupa. Kijana, hautakiwi kustruggle kujua umefika majira ya kuoa au la. Utakapofika wakati unaona kila binti macho yake yanaanza kukuelekea wewe. Yaani wewe hujafanya chochote, lakini unaona tu kuna kukubalika kwa namna ya ajabu, na almost kila mtu anayekutana na wewe anakuambia mtu wa Mungu, kwa nini usioe? Maana yake umefika kwenye majira ya kuingia kwenye ndoa. Unapofika kwenye majira ya uchumi, utashangaa unaanza kuwa involved kwenye project ambazo wewe hata hukuwahi kuzianza. Kila mtu anayetaka kufanya mradi anakufikiria wewe. Kila mtu yani ni kama anakuwa na namna fulani tukuconnect, mtu wa Mungu, kuna kitu kizuri. Maana yake uko kwenye majira. Kuna dalili zitakuwa zinaendelea zinakuonyesha unakubalika. Hakuna mtu anayekupinga. Watu wanataka kukaa na wewe, watu wanataka kushirikiana na wewe, watu wanataka kukusaidia, watu wanataka kuwa upande wako. Maana yake majira yako pamoja na wewe. Juu yako kuna kibali cha ajabu. Watu wanakukubali bila ya maswali, watu wanakupokea bila ya ugumu wote. Na ndio hiki kitu cha hatari. Pindi ambapo unajikuta umepoteza majira, kibali kinaondoka juu yako. Unajikuta sehemu ambazo ulikuwa unafunguliwa milango kirahisi, watu wanataka kukuuliza maswali mengi ili kufungua milango. Kama ikitatokea ukafanikiwa kuingia kwenye ndoa yako wakati wa majira, unaweza ukajikuta maswali mengi na vipingamizi vingi haviwi kwa upande wako. Lakini pindi utakapotaka kufanikisha hili jambo nje ya majira, utagundua watu wanaanza kuwa na mashaka na wewe. Kila kitu wanataka ku cross check, wanataka kuangalia historia yako kutokea mwaka 0 mpaka pale ulipofikia, makosa uliofanya, watu uliowakosea, yani wanakupima pima sana. Maana yake kuna kitu cha kimungu hakiko juu yako. Majira yakiwa upande wako, mambo yanakwenda kwa wepesi, watu wanakupokea kwa namna ya rahisi sana. Na dalili ya tatu ya kuonyesha ni majira yako, unakuwa na msukumo mkubwa wa ndani, msukumo mkubwa sana wa kutaka kufanya hicho kitu ili uweze kupata matokeo. Mara zote unaposikia shauku ya kupata matokeo ya kitu fulani, shauku ya kubwa sana, yani ndani yako umekaa umekabwa na kiu ya kutaka kufanikiwa. Kila unapojiona, kila ukipiga hesabu unaona hapana, it's not true just kuhusu age, lakini nasikia kabisa ndani ya moyo wangu siwezi tena kuvumilia. Maana yake uko kwenye season ya kuweza kufanikisha hicho kitu. Kila ukikaa, mawazo yako, maombi yako, vitabu unavyotaka kusoma, vyote vinahusu masuala ya biashara, uchumi, uwekezaji. Uko kwenye majira ya hicho kitu. Sasa unatakiwa kujua namna ya kujiungamanisha na msaada wa Mungu kwenye hiyo season ili usijikute unapoteza. Sasa kama hivi ndio dalili za majira, na ninajua kuna watu Tayari wanajua kuna kipindi fulani nilikuwa kwenye majira na nikapoteza, kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi. I remember kuna kipindi fulani nilikuwa kwenye majira ya kufanikiwa sana kwenye huduma, lakini kilichotokea kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kutokuelewa, nikajikuta napoteza kile kipindi, na nilikuja kulazimika kutafuta ile neema kwa gharama kubwa tofauti na kipindi kile. Sasa nini maadui wawili wa majira? Maadui wakubwa wawili wa majira yako. Nini kinaweza kikakufanya ukapoteza majira? Adui wa kwanza ni kutokujua. Adui wa kwanza mkubwa wa majira yako ni wewe kutokujua. Mara zote unapokuwa haujui hicho kitu hauwezi ukakitawala. Kwenye ulimwengu wa roho tuna hii kanuni kwamba kitu usichokijua hakikufaidi na hauwezi ukanufaika nacho. Kitu usichokijua hauwezi hata ukajua kipo, hauwezi hata ukakiinvolve na hutapata matokeo. Sasa haimaanishi kutokujua kwako hicho kitu hakipo, kutokujua kwako hicho kitu wengine akiwasaidii, no, ni wewe haujui. Kwa hiyo kama toka ulipozaliwa hadi leo haujawahi kujua majira ni nini, haujawahi kuinvolve kanuni ya kudiscern majira kwenye maisha yako, kuna vitu vingi umepoteza, vingi sana umepoteza, vingi mno umepoteza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana move kwenye majira. Kusudi la Mungu, ndoto, maono, mipango mingi kwenye maisha inasukumwa kwenye majira. Do you know even kufanikiwa kiuchumi, kibiashara, unatakiwa kutembea na hiyo kanuni ya majira. Na kama ukimess up kwenye majira, maana yake umetengeneza msingi mbovu na unaweza ukajikuta umepoteza kila kitu. Adui wa kwanza mbaya kwenye majira ni wewe kutokujua majira, kwa sababu utapitwa na vitu na usijue. Utapata matokeo kwa wepesi, utajua watu wanakupenda, utaona una kibali juu yako, utajua umekuwa mtu maarufu, utachezea hizo nafasi. Adui wa pili mbaya wa majira ni shetani. Moja kati ya mchezo shetani ambao wanapenda kuufanya ni kuwaibia watu muda. Anakuibia muda. Anakuibiaje muda? Anaweza akakuibia muda kwa kukupeleka kwenye vitu visivyo sahihi, ukajikuta umepoteza muda wa kitu sahihi. Wakati ambao ulitakiwa kukutana na mtu sahihi ili uweze kuingia kwenye ndoa, adui anaweza akakutengenezea mlango wa kukutana na mtu asiye sahihi, ukajikuta umepoteza miaka 4 5 kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Mwisho wa siku unakuja kurealize huyu kijana hakuwa muoaji, huyu binti hakuwa anataka kuwa mke wa mtu. Mwisho wa siku umepoteza pesa, umepoteza muda na umepoteza neema ya kuingia kwenye ndoa. Hicho kitu kama kitakuja kurudi kwako, kitarudi kwa gharama kubwa sana. Na bahati mbaya kuna watu huwa ndio inakuwa completely amepoteza. Unaweza ukapotezewa majira ya kutengeneza msingi wa taaluma yako, kipindi ambacho ulitakiwa uwe serious kuweza kutengeneza msingi wa taaluma, kazi unayoifanya na maisha yako, ukawa busy na vitu vingine, ukawa busy tu na matatizo ya nyumbani. Na naomba unisikilize sawa sawa. Katika vitu ambavyo shetani ana ujinga. Kwa hiyo atakapokupotezea muda, hawezi akakupotezea muda kwa vitu vya kipuuzi. Atakupotezea muda kwa vitu ambavyo wewe ukilizo ni unaona ni vitu sahihi. Shetani hawezi akakupeleka kwenye kitu kibaya, atakupeleka kwenye kitu kizuri, lakini sio sahihi. Ndio hapa pia unatakiwa kuweza kuelewa kuna tofauti kati ya kitu kizuri na kitu sahihi. Sio mara zote vitu sahihi vinaweza vikaanza kuwa na testi nzuri mwanzoni, na sio mara zote kitu chenye testi nzuri, kitu kizuri ni kitu sahihi. Unaweza ukapumbazwa kabisa na adui, ukajikuta umependa sana starehe, umependa sana anasa, una enjoy, unatumia muda wako, unatumia mshahara wako wote, unakwenda kila baa, unafanya vurugu zote. Kumbe anachokifanya adui, anakupekecha polepole, anakutafuna. Kipindi ambacho wewe unatakiwa kutengeneza msingi ili uweze kuwa tajiri, uje kuwa na mafanikio, adui anakupekecha, anakupekecha, unakuja unazinduka, you are 40 plus, mwili umechoka, akili imechoka, nguvu hauna, na hauna tena uwezo wa kurudisha miaka nyuma ili uweze kujikomboa. Angalia kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa ninalituma kati yenu. Mungu anawaambia watu wake, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Kwa hiyo unagundua kuna mchezo kwenye ulimwengu wa roho, mtu kuliwa miaka yake. Miaka yako inaweza ikaliwa, ikaibiwa kabisa, ukawekwa kwenye kitu ambacho sio sahihi, ukapoteza muda mrefu. Ukija kuzinduka unagundua it is too late to turn around na kuweza kurudi nyuma na kufanikisha kile ambacho unapaswa kuweza kufanikisha. Swala la msingi ambao unaweza ukaniuliza, Nini natakiwa kufanya wakati wa majira au nini natakiwa kufanya kama nimepoteza majira? Jambo la kwanza, unatakiwa kuinua maombi. Muombe Mungu akurejeshee muda. Kuna watu wengi sana huwa tunakosea kuomba. Watu wengi huwa tunaomba vitu, lakini hii kanuni ukiifuatilia vizuri utagundua vitu vingi viko ndani ya muda, vitu viko ndani ya majira. Unapokuwa unaomba urejesho wa muda, maana yake unamwambia Mungu, nirejeshee vitu vyote nilivyopaswa kuvipata ndani ya ule muda. So omba maombi ya urejesho, mwambie Baba, naomba unirejeshee muda. Nimegundua nimepoteza muda wa kuingia kwenye ndoa, nimepoteza muda wa kukaa kwenye mahusiano sahihi kwa kujicommit na mtu ambaye si sahihi, nimepoteza muda wa kuinuka na kufanikiwa kiuchumi kwa kujicommit kwenye vitu ambavyo sio vyangu, nimepoteza muda wa kufanya vitu vya ovyo wakati ambao nilitakiwa kutengeneza msingi wa maisha. Baba, naomba unirejeshee muda. Ili ombi, mtu wa Mungu, ukianza kuliomba, I guarantee you kuna kitu Mungu atafanya. Kwa sababu gani? Mungu mara zote analiati kwa haraka sana pindi anapoona watu wameanza kugundua kwamba wanahitaji muda ili kuweza kufanya vitu ambavyo Mungu alivitengeneza kwenye time yake. Do you know kwamba mlango wa muda Mungu huwa anautumia kupitisha vitu vyake? Ni moja kati ya mlango ambao Mungu anautumia kupitisha vitu vyake. Kwa hiyo unapoanza kuomba maombi ya urejesho wa muda, maana yake unaomba kurudishiwa vile vitu ambavyo vilitakiwa kuweza kupitishwa kwenye lango la muda. So omba maombi ya urejesho, mwambie Baba, nirejeshee majira, nirejeshee muda wangu niliopoteza, muda ambao nilitakiwa kujicommit kujifunza, muda ambao nilitakiwa kujicommit kutengeneza skills na maarifa, muda ambao nilitakiwa kujicommit kuanza kujifunza vitu ili kuweza kutengeneza msingi wa maisha, muda ambao nilitakiwa kuwa serious na discipline zangu za kiroho ili nisije nikapigwa vita ambavyo nimepigwa sasa hivi na kupoteza. Baba, naomba unirejeshee muda. Kama unajua majira yako haujapoteza, uko ndani ya majira, unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuomba neema ya kuoperate na kufanikiwa kwenye hayo majira. Kuna hatari kama utakosa neema ya kufanikiwa. Unaweza ukajikuta unafanya vitu lakini kwa sababu havina neema, matokeo yako yanakuwa kidogo. So muombe Mungu akupe neema ya kufanya vizuri na kufanikiwa. Unapopata neema, utafanya kwa gharama nafuu, utafanya kwa muda kidogo, utatumia nguvu kidogo, utakuwa na ufanisi, utakuwa na ubora, utakuwa na matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Jambo la pili unaotakiwa kulifanya ni kufanya maandalizi. Kufanya maandalizi. Kama kuna kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya kama mtoto wa Mungu ni kumuomba Mungu akurejeshee majira ya kuingia kwenye mahusiano na ndoa, alafu usifanye maandalizi ya kuwa mke au mume wa mtu. Kuna watu wengi sana sasa hivi kutokana na familia ambazo tumetokea, hizi broken community, kuna watu wengi ni kama swala la kuwa na familia wameshalikatia tamaa. Ndani kabisa ya moyo wake huyu binti ni kama ameazimia, mimi sitaki kuwa mke wa mtu, sitaki kuongozwa na mwanaume, sitaki kumsikiliza mwanaume, nataka mimi kama mimi. Lakini anaomba maombi ya kuingia kwenye ndoa. Unajua kitakachotokea utakapokutana na yule mwanaume ni either wewe utamfrustrate yeye aondoke, au wewe atakufrustrate ujitoe. Kwa nini? Kwa sababu haukufanya maandalizi. So tengeneza muda wa kufanya maandalizi. Kila kitu kinachofanikiwa hapa duniani kina maandalizi. Na Mungu always ni Mungu ambaye anapenda kuwapa time watu ya kuweza kujiandaa. Na ukisoma vizuri maandiko utagundua wakati wa maandalizi Mungu ndo huwa anadondosha neema ya kufanikiwa. Nafikiri ni Isaya sura ya 40 somewhere mistari ya chini chini kule kuanzia 28 mpaka 31 anasema wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Maana ya kupewa nguvu mpya wakati unamngoja Bwana ni kupata uwezesho wa kwenda kufanikiwa wakati utakapokuwa kwenye kipindi cha kupata matokeo. Na ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati mitume wako juu kule wanamngoja Bwana, wanaisubiri ile ahadi, wako kwenye mifungo na maombi, ndipo ambapo Roho Mtakatifu alishuka kwa nguvu akajazwa. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo maana ya kupata nguvu. So walipata uwezesho wa kuweza kuoperate na kufanikiwa kwenye assignment inayokuja mbele yao kwa sababu walikaa kwenye chumba cha maandalizi. So kaa kwenye chumba cha maandalizi, jifunze vitu ambavyo huvijui.
Anza kujifunza kanuni ambazo hukuwahi kuzijua na hukuwahi kuziheshimu. Tengeneza nidhamu ya kuomba na kumuomba Mungu aweze kukusaidia kwenye hayo majira ambayo unaelekea. I hope mtu wa Mungu, hii session itakuwa imefanyika baraka kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.